Karibu kwenye asubuhi za gerezani. Sie hufika hapa kuzungumza masala mazima ya football. Jana inafahamika kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Azam Complex, lakini hata kile cha Meja Isamuhyo kinafahamika vile vile kuwa Azam Football Club nao pia walifanikiwa kutoa alama tatu muhimu wanazozihitaji kujihakikishia nafasi ya pili. Lakini sio hilo tu, bali yule Faisal Salum Feitoto, wenyewe wanapenda kumuita Feilasufi, amepachika bao lake la 16. Hivyo vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora bado inaendelea licha ya kuwa hii leo Young Africans wanakaribishwa pale uwanja wa Jamhuri dhidi ya Walimadhabibu kutoka pale Dodoma, Dodoma Jiji wenyewe. Nipo hapa, tupo na Hasani ambaye ni mwana Simba Lunyas pamoja na ndugu yangu mwananchi. Nimekuta na michango mingi hapa kuhusiana na shamra shamra na sherehe za kuelekea kupewa au kukabidhiwa lile kombe lao la msimu wa tatu mfululizo. Hasani, habari za asubuhi?
Namshukuru Mungu tumeamka salama kwa afya. Namshukuru Mungu.
Sauti haitoki
Namshukuru Mungu niko vizuri.
au kahawa hujanywa nikununulie?
Niko vizuri, niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eliasi, wali gani?
Niko safi kaka.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Bana, jana ushindi mnono, Saido Ntibazonkiza chuma mbili pale, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kuwa pale lile bao la pili alivyofunga ni kama kuna ishara aliitoa ya kwa heli Simba Sports. Mliona kweli?
Kwa sisi, kwa sababu Saido mchezaji wetu bado anaitumikia Simba na ana mkataba na Simba, lakini kwa age yake kwa sababu Saido sio mbaya alivyotuaga. Tunamshukuru kwa kupambania timu, aipambanie timu na kuipambania twende nafasi ya pili.
Bana, semaji anakuambia kuwa shirikisho sio michuano midogo. RS Berkane kujulikana kwao wamefahamika kupitia michuano hiyo ya shirikisho. Hivyo tafsiri yake kuwa kama Simba itaangukia upande huo pia hawatakuwa wameferi kihivyo. Tafsiri yake wewe unamweka katika nafasi ipi? Waende nafasi ya pili au ya tatu? Hata kama wakibaki basi watakaposhiriki si pabaya pia.
Wakati tunaanza michuano wote tulikuwa tunagombea ubingwa. Sasa hivi wameanza kugombea nafasi ya pili na wameshaanza kuiona nafasi ya pili kuwa ina umuhimu mkubwa. Hii michuano ya shirikisho sisi hatukuwahi kusema midogo watu wa Yanga, tulikuwa tunaifurahia kuiona mikubwa. Ila wenyewe yani sasa hizi wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Hii michuano ya shirikisho wenyewe ndio walikuwa wanaisema watu wa Yanga hiyo sio michuano, hiyo luza. Wenyewe ndio walikuwa wanatusema, ila sasa hivi wameshaanza kusema michuano mikubwa. Na sisi tunawaambia ni michuano mikubwa, waende wakaishiriki. Si wanaona michuano mikubwa? Wanastahili kwa uwezo walionao, wanatakiwa wakashiriki, maana ni michuano mikubwa. Maana sisi tulikuwa tunaiona mikubwa, tulikuwa tunawaambia wakawa wanatubishia. Kama wameshaanza kuiona mikubwa, basi ujue wanastahili na wanajua wanastahili kwenda. Kwa hiyo washaanza kuiona mikubwa, wanastahili kwa uwezo walionao na wataicheza hiyo michuano inshallah.
Usajili wa mwaka huu wa Simba Sports umekuwa ukizungumzwa sana kuwa katika misimu mitatu mtawalia hii haijawa na mwendelezo mzuri katika usajili wake wanaofanya. Ni kwamba usajili wa Simba Sports ni mbovu au ushindani kwenye dirisha la usajili ni mkubwa, hivyo unauzidi usajili ambao Simba Sports wanafanya?
Kwanza mwandishi huyu nimkumbushe kidogo kuhusu alosema lile kombe la shirikisho. Simba ndo aliongea lile kombe dogo, sio Simba ujue. Alosema lile kombe dogo. Alosema lile kombe dogo Haji Manara kipindi yuko Yanga. Ushaelewa Simba tunamfunga nani? Tuna Orlando sijui nani. Haji Manara akajitokeza akasema wanashangilia kombe la luza watu walioshindwa. Sijui wanajisaulisha watu hawa. Umeona? Sio Simba. Simba ile kombe tunaliheshimu. Unaona ile kombe tunaliheshimu na mpaka tutaliheshimu kwa sababu lile kombe ni shirikisho, mshindi wa yani kwa sasa hivi lina yani katika mashindano ngazi za vilabu liko nafasi ya tatu sasa hivi, kitu kama hivyo. Baada ya lile tulolizindua sisi wakubwa majanti nane, afu inafuata hii Champions League, afu ndio lile shirikisho. Kwa hiyo sasa hatujai kulidharau lile kombe. Afute kauli yake.
Kabla hujanijibu swali nilokuuliza, naomba nimuulize Elias. Kauli hiyo aliitoa akiwa Simba Sports au aliitoa akiwa Young Africans?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini kuna kauli atakaoongee hapo akasita. Mimi hawa jamaa nawajua vizuri. Kwa taratibu zilizopo kwenye nchi yetu sasa hivi, ili ukashiriki michuano ya klabu bingwa, cha kwanza, kigezo cha kwanza uwe bingwa wa nchi.
Cha pili, ili ukashiriki michuano ya shirikisho ndio uwe bingwa wa FA ya kwenu. Yaani vyote kaona hana. Hivi umeona alichotaka kusema kuwa ili ukashiriki shirikisho inatakiwa uwe, akaona sasa mbona huko hata kwa ubingwa wa shirikisho hawezi kupata. Yaani hivi unajua, ili ukashiriki michuano ya klabu bingwa inatakiwa uwe bingwa wa ligi kuu ya kwenu. Ili ukashiriki michuano ya shirikisho inatakiwa uwe bingwa wa FA ya kwenu. Huyu anaenda kushiriki shirikisho akiwa kama bingwa wa kombe gani? Tayari kwenye FA hayumo, ubingwa hajachukua. Huyu anaenda kushiriki shirikisho. Mimi nikichukua ubingwa wa klabu bingwa, nikichukua ubingwa wa ligi kuu, nikichukua ubingwa wa shirikisho, huyo anaenda tu kwa kanuni, sio kwa kuwa bingwa wa kombe lolote hapa nchini. Maana sasa hivi hachukui, mwenyewe umemsikia anagombania nafasi ya pili. Mwenyewe unamsikia hapa anagombania nafasi ya pili ambayo hana uhakika wa kuipata mpaka sasa hivi. Maana ataenda kushiriki shirikisho. Kama mimi nitachukua ubingwa wa shirikisho hivi unajua. Kwa hiyo yeye anaenda kule kwa kanuni. Sio mbaya kwenda kwa kanuni kwa sababu kwa uwezo walionao na ataenda kwa kanuni sana. Yaani kwa usajili atakaofanya na kwa wachezaji walionao, huyu atakuwa anaenda kwa kanuni milele huyu.
Hassan, turudi kwenye swali ambalo nimekuuliza awali.
Kuhusu usajili naweza nikasema usajili tulifeli. Tulifeli kusajili kwa sababu kuna wachezaji tuliwapointi viongozi wetu hawajatekeleza. Umeona? Tulimpointi kwanza, tulimpointi kabisa Adebayo, yani vile tulimpointi Adebayo, tukaja kwa Manzoki, tukaja kwa Ziki, yote tukatumefeli. Ushaelewa? Yaani sasa hivi Simba kwa sisi watu tunafuatia mechi mpira wa Ulaya, Simba kama Manchester vile. Unasema Haaland wa kwangu kwenye gazeti au kwenye media, alafu mwisho wa msimu nasikia Haaland anaenda Man City. Sijui huyu sijui wa kwangu, sijui aenda klabu gani. Yaani Simba hivi kama Manchester ni. Tunacheza sana, yaani tunaongopewa sana kwenye, kama sasa hivi nasikia msemaji wetu anamzungumzia Ziki. Aziki sijui. Yaani mimi simuelewi ujue. Ushaelewe? Unajua sometimes nakuja kwenye low serious. Lakini msemaji wetu aache kidogo comedy, si unajua? Mimi namkubali sana lakini nilisema masuala Ziki, naona kama tumeshindwa kuwachukua akina Adebayo si na bei imepunguzwa, tunaenda kumchukua Ziki. She.
Hilo haliwezekani.
Uongo.
Mbuzi anapigiwa zeze.
Hata kama hujui kusoma, hujui hata kuandika, hata picha huwezi kuona mjomba. Alafu unasikia majanti nao huko, majanti nao wameingilia kati swala la Ziki. Kama tulishindwa kumzuia Miquissone na Chama, tumzuia kumzuia Ziki. Tumchukua Ziki. Hiyo sio kweli.
Bana, pengo la Clatous Chota Chama linaonekana kwa mechi ambazo hajacheza mpaka hivi sasa Simba Sports.
Babu. Yaani ule Chama pale, yaani ule Chama pale Simba. Yaani anapoingia pale, sio Simba anavyocheza vile. Yeye anaweza kama Simba tucheze hivi sasa Chama. Ushaelewa? Tunacheza hivi, alafu baadaye tucheze hivi. Kwa hiyo Chama pengo lake bado lipo.
Bana, Musonda Kelvin ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Juni 6 wana mchezo dhidi ya Morocco kama nitakuwa sikosei, pamoja na Tanzania. Lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka hajaitwa, yule ambaye aliitwa pia kwenye michuano ya AFCON. Kipi ambacho kimepungua kwake mpaka timu ya taifa kushindwa kumuita kwenye majukumu yake?
Yaani sisi kama wanayanga tunajisikia furaha sana. Unajua kuwa na mchezaji anayeitwa kwenye kikosi cha Zambia ni jambo, unajua sasa hivi mwanayanga ukimwambia ataje kikosi ile serious, yaani kikosi ambacho yeye anataka sasa hivi kikaingia uwanjani pale, anaweza simpange Kennedy Musonda. Lakini huyo mchezaji ambao wewe unamwona ni wa kawaida Yanga, kwa sababu ukiwaita wanayanga 10 au kuanzia 10 kwa 10, ukimwambia nani anataka Kennedy Musonda msimu ujao abaki, na kwa tetesi ya wachezaji tunawataka, anaweza kumkata Kennedy Musonda hayupo. Lakini wewe fikiria mchezaji ambao unamkata asiwepo, anaitwa kwenye timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo hichi kama sisi wanayanga tunawapa sana pongezi viongozi. Ndio maana mara nyingi sisi wanayanga tunahamasishana hawa viongozi natakiwa washikwe mkono. Na shikwa mkono sio sisi tuongee. Kwa kidogo tulichonacho tuchangie kulipia kadi, kulipia nini ili tuendelee kuletea wachezaji wazuri. Hili swala tuna proud sana viongozi, wanajitahidi kutafuta wachezaji wenye quality. Kuitwa mchezaji kama yule, mashabiki wa Yanga tunaotaka msimu ujao tusiendelee kuwa naye kwa sababu ya performance ya timu yetu, lakini bado anaitwa timu ya taifa. Tunawapa pongezi sana viongozi wetu.
Bana, Saido Ntibazonkiza jana chuma mbili, idadi ya mabao ni 9 hivi sasa. Kwa hiyo kwa idadi ambayo mmepata jana ya mabao, mmepunguza tofauti ya mabao ambayo yalikuwa ni baina ya Azam na Simba Sports.
Hizi nyakati huwa ni za Saido kung'ara kama ilivyotokea kwa msimu jana. Anaweza akaingia pia kwenye kuwania kiatu cha mfungaji bora, maana mechi ya mwisho tuliona pale alipiga chuma 5 kama sikosei, na akawa kwenye kinyang'anyiro hicho baina yeye na Fiston Kalala Mayele. Vipi kwa msimu huu unatazama mechi mbili zimebaki?
Unajua nini? Unapomzungumzia Saido unapomzungumzia unajua kuna mtoto anaitwa Chasambi. Mimi nataka kuambia Chasambi.
Radaki mwenyewe.
Lada Kichasambi. Ushaelewa? Yaani mwalimu yule Benchika yule, si unajua yule Benchika yule. Yaani katukosea sana. Mimi nakwambia yule Benchika katukosea sana kwa yule mtoto Chasambi. Niambia habari za Chasambi, Saido anaondoka. Yaani Chasambi ndo angeweza kupanga tu kipindiko sasa hivi angekuwa shindana na Majanti, au kina Faisali sijui nani, angekuwa anashindana nao.
Acha basi. Kwa hiyo kumbe nafasi ambazo alikosa kucheza sasa hivi tunavyozungumza tungekuwa tunazungumza mengine kwenye mbio za Faisal pamoja na Aziz Ki, tungemuongeza Lada kutoka Simba Sports.
Amini nakwambia kwa sababu yule mtoto anajua kupunguza mabeki, anajua kupiga. Ushaelewa? Na ndio maana Shafi Dauda alivyosikia alivyomfuata meneja wake sijui wakala wake, kaua na mimi huyu ana ofa Ulaya au sio bwana? Wakala naye akamwambia kuna ofa kama mbili zimekuja. Shafi kwa juu ofa, labda na ofa imetoka Ulaya huko huko. Kuja kusikia ofa yenyewe imetoka Simba. Shafi akashangaa, mtu anaenda Simba huyo. Umeona? Unajua Simba anapambana na watu wa Ulaya kumchukua Ladack Chasambi. Alafu yule Benchika anakuja hapa kama mtoto afundishike.
Kumbe ilikuwa ni mapambano.
Sina kwambia. Kana kwa we sio mitandaoni angalia. Ushaelewa?
Mapambano vile alivyo.
Shafi Dauda mpaka leo anachukia yule, anamchukia mtoto afundishike. Huo uongo, sio kweli. Mwenyewe umeona. Mtoto anapiga, mtoto watu wawili wakija mbele watatu hivi, mtoto anapenya. Na imani kabisa angeendelea kupona. Anakuja kupona nafasi sijui nani sijui. Hata tuelewi rafiki yangu.
Lakini si wachezaji wote ni wa Simba Sports.
Ndio.
Sasa
Yesu akasema afundishike Chasambi mechi. Jana umeona Mgunda. Afuja kuna kitu kimoja ujue.
kipi?
Kuna baadhi ya watu mpaka watu wa Simba wenyewe wanamkosea heshima yule mwalimu wetu ujue. Wanasema mhamasishaji ujue. Yule sio mhamasishaji. Kwanza hizo kauli kwanza wafute, waendelee kufuta.
Yule ni mwalimu wa mbinu.
Yule mwalimu wa mpira, kocha mpira.
Hamasa hizi wa
Ako Yesu hamasa. Hamasa angetia mo, ana hela. Bwana tia milioni 10 mkishinda mechi. Jana umeona mechi ngumu, kamvuta Mjobe njoo nje, sio yani njoo nje. Tia Onana, tia nani? Mwenyewe umeona mpira unaanza kubadilika pale. Watu wanaanza kugonga moja ba ba ba. Mpira wa kwanza Onana anaenda kumtia mtu kadi nyekundu. Mpira wa kwanza Onana mwenyewe kaona, yani akili ya Mgunda kama liko kichwani kwangu mimi. Kasema hawageita hawa namba kubwa iko nyuma. Simba kati wanakuja unakutajua tu 7 mpaka 8 unakuta wako nyuma. Kwa hiyo pale tie mtu kuwafungua wale, utawafunguaje sasa? Huyo Onana huyu kwenye kucheza chezea mpira kidogo yuko vizuri. Kweli alivyochukua mali ya kwanza akamchekesha mtu huku kurudi huku mtu kapita. Refa kamwita njoo. Chukua hii. Kadi nyekundu. Mechi imeanza kuwa nyepesi.
Eliasi, baada ya mechi kutamatika pale Azam Complex, kuna shabiki mmoja nikasikia akizungumza kwamba za kwao wanazotolewa ni kadi halali, ila za Young Africans zimefutwa, hivyo sio kadi halali. Sasa nauliza, kadi zimefutwa, mbona matokeo hayajabadilishwa?
Sijajua maana ukisema ukitaka tuzungumzie kadi, hata refa aliyekataa goli la Joseph Gede kafungiwa, ila goli sio halali. Kwa hiyo ukitaka turudi huko makosa yako mengi. Maana ukitaka hivyo nirudishe goli la Gede nao liwe goli. Ila refa anakutaka fungiwa akatolewa kwenye nani na goli halipo lile, ina maana unajua. Kwa hiyo hapa makosa ya waamuzi yamekuwa ya kawaida. Alafu ndugu yangu Onana ni mali, usimwache msimu ujao uwe naye. Onana unajua akiingia anachekecha. Onana mzuri. Onana akiingia anachekecha, msimu ujao uwe naye. Hivi hivi. Yaani Onana mali.
Haya ndo maneno ya kinafiki walikuwa wanaongea Fredi Koblani, Fredi funga funga, akamuita Fredi vunja bei. Sasa hivi anakuambia Onana mali.
Onana oya. Onana sio mchezaji mbaya. Onana sio mchezaji mbaya. Kwanza makocha waliopita, shewa makocha waliopita vile vile walishindwa kumtumia Onana kwa wakati gani? Kwa chaje tuliokuwa nao kwa sasa hivi Umeona Juma Mgunda, Onana mwanzishi. Onana Juma Mgunda jua mwanzishi. Onana kwa sababu sio mpambanaji.